Ebana, karibu tena tuangazie yale makubwa kabisa ya kihabari ambayo yameweza kujitokeza katika ulimwengu wa matukio na burudani. Mimi ni Official Rose D, hii ni Biomedia mtazamaji wetu, endelea kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Hebu tuangazie ile video ambayo ilivuja ya Mama Amina yazua gumzo mtandaoni. Meneja wake atoa onyo kali, eti yule ni yeye kweli? Hebu tuangazie mambo makaje katika hili. Ikiwa ni siku ya pili sasa tangu kusambaa kwa video ambayo haina maadili ya msanii wa Singeli Mama Amina, vioja hasa katika mitandao vimeendelea kushika vichwa na kugonga media nyingi sana, hasa page za udaku katika Instagram, lakini pia upande wa TikTok. Bana, ni video ya sekunde kama 48 hivi ambayo imefichua sana picha ya msanii huyo, lakini pia imemchafua mno. Video hiyo ambayo ni ya utupu ilionyesha mtu anayefananishwa na msanii huyo akiwa katika tendo la ndoa huku akirekodi video ile kwa kutumia simu ya mkononi. Maoni mengi ya walioona video ile wakidai kuwa msichana anayeonekana katika video hiyo ni nyota Singeli Mama Amina. Bana, siku ya jana meneja wa msanii huyo ambaye anamsimamia katika kazi zake za sanaa na mambo mengine ametoa na kufichua kuwa video hiyo ipuuzwe, na zaidi akiongeza kuwa inayoonekana katika video ile sio mhusika anayetajwa, yani sio Mama Amina. Lakini pia meneja huyo alienda mbali na kutoa features za kimuonekano baina ya Mama Amina na yule ambaye alikuwa anaonekana katika ile video, huku akitaja nywele na umbile la kichwa chake kutoa tofauti kabisa na muonekano wa Mama Amina. Lakini pia meneja aliweza kutaja kundi fulani wanataka kuharibu picha ya binti huyo. So inawezekana wao ndo wamefanya hivyo, lakini hakuna ukweli wowote. Lakini sehemu kubwa ya waliopata kuona video ile wametaja kuwa ni yeye, huku wengine wakisema katika video ile anayeonekana sio Mama Amina. Ingawa sasa kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini pia kiki kwa msanii huyo wa Singeli ambaye amekuwa maarufu katika mitandao ya kijamii, lakini kuna ukweli kwamba inawezekana si yeye. Sasa Mama Amina kwa sasa hajahit na wimbo wote ule mpaka sasa, ingawa amepata mialiko mingi sana katika media mbalimbali kubwa na ndogo, na akishiriki pia matamasha mengi sana madogo hata makubwa pia, lakini pia uzinduzi wa maduka, lakini pia matukio ambayo yanahitaji burudani. Sasa je, swali ambalo linabaki watu wengi wakijiuliza kwamba ni kuna ukweli kwamba ni yeye au sio yeye, na je ni kiki kwa ajili ya msanii huyo kuongeza umaarufu ama vipi? So katika maswali haya pia naendelea kuachia maoni yako kwamba umebahatika kuiona video mambo mikaji kwa upande wako, ni yeye ama sio yeye, na kama pengine ni yeye unafikiri target hasa ya kufanya kitu kama hiko imekuwa ni nini? Mimi nitaangazia maoni yako kwa wakati mwingine. Hii ni Biomedia, mtazamaji wetu, usiache kushare, kulike, lakini pia usiache kusubscribe.